Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomesha somo moja tu hili, nenda kalifanyie kazi insha Allah. Nitakupa faida na fadhila ambazo zinapatikana katika funga ya siku ya Jumatatu na Alhamis. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa siku moja na masahaba kwamba ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, limadha tasumu yauma alithnaini, kwa nini unafunga siku ya Jumatatu? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akasema, dhalika yauma wulidtu, nafunga siku ya Jumatatu kwa sababu ndio siku niliyozaliwa. Kwa nafunga siku ya Jumatatu kwa sababu ndio siku niliyozaliwa. Akaulizwa tena Mtume na masahaba, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, walimadha tasuma yauma alkhamis, na kwa nini unafunga siku ya Alhamis? Mtume Muhammad akajibu akasema, inna amali, anasema inna amali ibni adama, hakika matendo yote ya mwanadamu ambayo kayafanya kwa wiki nzima, turfa'u ila Allahi subhanahu wa ta'ala yauma alkhamis, matendo yako yote yaliyofanywa kwa muda wa wiki nzima yanapandishwa kwa Mwenyezi Mungu siku ya Alhamis, yanapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ana, na mimi, uhibbu, napenda, an yarfa amali ila Allahi azza wa jalla, na mimi Muhammad napenda matendo yangu yaende kwa Allah siku Alhamis. Wa ana saimun, hali ya kuwa nimefunga. Ndio maana siku ya Alhamis nafunga kwa sababu matendo yangu Allah yakubali. Siku ya Jumatatu nafunga kwa sababu ndio siku niliyozaliwa, na siku ya Alhamis nafunga kwa sababu matendo yote ya mwanadamu aliyofanya kwa muda wa wiki nzima yanapandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Alhamis. Kwa na mimi Muhammad napenda matendo yangu yaende kwa Allah siku ya Alhamisi hali ya kuwa nimefunga, ndio maana nikafunga siku ya Jumatatu na ndio maana nafunga siku ya Alhamis. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad akasema, man sama yawma al-ithnaini wal khamis ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu yeyote atakayefunga siku ya Jumatatu na akafunga siku ya Alhamis, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake yote yaliyopita. Yote madhambi yako Allah atakusamehe utakapokuwa umefunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Man sama yawma al-ithnain wal khamis ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu atakayefunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis basi anasamehewa madhambi yake yote yaliyopita, yote. Hakuna dhambi hata moja ambalo hatasamehewa mtu huyo. Kwa hiyo ndio faida ya kufunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Usiache kufunga siku mbili hizi ili upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi na episode inayofuata mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.